Mtazamaji, mkutano wa Limuru 3 ambao utafanyika tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2024 unazidi kumkosesha usingizi kinara wa UDA William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Mkutano ambao umetangazwa na kiongozi wa na Kenya Martha Karua, ambao unasemekana kwamba viongozi mbalimbali wataweza kufika kama Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni na viongozi mbalimbali kutoka upande wa Mlima Kenya. Ni mkutano ambao unazidi kuwakosesha usingizi Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Arap Ruto.
Ndĩrenda kũria andũ othe tucemanie Limuru 3 mweri 17 tugacire ũboro wa nyũmba ya Mount Kenya, tumenye nĩ ndũĩ ĩrarĩ ĩrĩa ĩngĩ na tumenye ũrĩa tũgwĩcokanĩrĩria twĩgitĩre na tũgitĩre bũrũri witũ.
So mtazamaji, kulingana na Martha Karua anasema kwamba viongozi mbalimbali wa kutoka upande wa Mlima Kenya akiwemo former President Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni, Mwangi wa Iria na viongozi mbalimbali kutoka upande wa Mlima Kenya watakutana hiyo siku ili kuweza kuzungumza zaidi kuhusu jamii ya kutoka upande wa Mlima Kenya, ambapo mtazamaji wangu ni mkutano ambao unatarajiwa kufanyika ili kuzungumzia mambo mengi ikiwemo kuzungumzia kingpin wa kutoka upande wa Mlima Kenya. Na mtazamaji wangu, kama umefuatilia ama kama umekuwa mtu ambaye anapenda kufuatilia siasa hapa nchini Kenya, utakubaliana na mimi kwamba mkutano wa Limuru 1 ambao ulifanyika hapa nchini Kenya miaka ya 1960 huko, na mkutano wa Limuru 2 ambao ulifanyika mwaka wa 2012 ndio sababu kubwa ambayo inafanya viongozi wa Kenya Kwanza wakose usingizi kwa sababu ya mkutano wa Limuru 3 ambao wamepanga ufanyike tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2024. Viongozi wa Kenya Kwanza tayari wameanza kuonesha dalili ya kuongopa mkutano wa Limuru 3, akiwemo Kimani Ichung'wah pamoja na wenzake ambao wanasema kwamba hawataki mambo ya mikutano upande wa Mlima Kenya. Sikiliza. So mtazamaji, huyo ni Kimani Ichung'wah anasema kwamba hataki mambo ya mikutano upande wa Mlima Kenya. Nimekuambia kwamba kama umetazama, kama ulifanikiwa kusoma historia ama kama ulikuwa wakati wa utawala wake Uhuru Kenyatta, babake Uhuru Kenyatta, Jomo Kenyatta, 1960s kulikuwa na mkutano wa Limuru 3. Mwaka wa 2012 kulikuwa na mkutano wa Limuru 2 ambapo walimtangaza Uhuru Kenyatta kama kingpin wa Mlima Kenya na kiongozi wa Mlima Kenya kutoka 2022 ama mwaka wa 2012, 2012. Hii ndio sababu ambayo William Ruto na Gachagua wanaogopa, kwa sababu hawajui sana sana Gachagua hajui nani ambaye anaenda kutangazwa pale, kwa sababu huenda wataenda kutangaza kingpin mpya upande wa Limuru 3. Ukumbuke kwamba mtazamaji wangu, Maina Njenga pia hakuna mkutano alikuwa anazungumzia na kusema kwamba anataka kwenda kutangaza kingpin upande wa Nyeri, ambao walikuwa anasema kwamba utafanyika tarehe 31 mwaka wa 2022 mwezi wa 12 tukianza 2024, lakini serikali ilihakikisha kwamba huu mkutano hujafanyika. Je, serikali itahakikisha kwamba huu mkutano wa Limuru 3 haujafanyika? Kwa sababu hata mwaka wa 2012 wakati walikuwa wanafanya Limuru 2 kulikuwa na furugu sana. Kulikuwa na furugu sana, hata maafisa wa polisi wakalazimika kutumia tear gas. Yani kulikuwa na furugu sana. So watahakikisha kwamba huu mkutano pia haujafanyika ama itakuwa namna gani? Nataka tuangalie hii story yote kwa undani kwa sababu viongozi mbalimbali tayari wamezungumza, akiwemo pia Martha Karua amezungumza na kusema kwamba hawataongopa chochote. Lakini kidogo tu kabla hatujaendelea, mtazamaji wangu, nakuomba uchukue muda wako kidogo tu utazame hii. Maji, asante kwa ambaye unaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 kusaidia Wakenya wenzetu ambao wamepoteza kila kitu kutokana na mvua kali ambayo inaendelea kunyesha hapa nchini Kenya kupitia kwa hii programu yetu ambayo tumeanzisha inajulikana kama Tujisaidie Wenyewe, kabla hata serikali haijaweza kutusaidia, kwa sababu mtazamaji wangu, kufikia sasa hivi ni Wakenya, maelfu ya Wakenya wamebaki bila nyumba, hawana chochote, kila kitu kimebebwa na maji, na hichi tunaweza tukafanya sasa hivi ni kuwasaidia na kidogo ambacho tunaweza tukapata. Hii wazo ilitoka kwa baadhi ya subscribers ama mafans wetu kutoka upande wa Marekani ambao walijitokeza na kusema kwamba tuanzishe hii program ambayo tutakuwa tunafanya challenge ya 100 100, na baada ya siku tatu ama wiki moja tunaweza kuchukua subscribers wawili watatu kutoka kwa hii channel ya Jtany Daily Politics ili tuende tusaidie familia moja, mbili ama tatu, vile ambavyo tutaweza kabla hata serikali haijaanza kusaidia. Kwa Kwa sababu mtazamaji wangu, serikali inaweza ikachukua muda sana kabla haijaanza kuwasaidia watu ambao wameathirika. Ndio nilikuwa nawaomba kile ambacho unaweza ukapata, kaiwe ni 20, 50, 10, 100, 10,000, 20,000, kile ambacho unaweza ukapata kulingana na uwezo wako, unaweza ukasaidia sana, kwa sababu tutakuwa tunafanya hiyo challenge kwa siku 3 ama wiki moja, halafu baada ya hapo tunatafuta moja kati ya subscribers wetu, tunaenda ama moja, wawili ama watatu wa subscribers wetu, tunaenda nao hapa jijini Nairobi, tunatafuta familia moja, mbili, tatu vile tunaweza, tunawanunulia vitu za kutumia kama unga, blanketi na vitu kama hizo, vile tu tunaweza tunafanya kulingana na uwezo wetu, vile tunaweza tukasaidia. Na hiyo ni wazo nzuri sana tena zaidi ambayo tulipata kutoka kwa mashabiki wetu ambao wako nje ya Kenya, ili angalau tuweze kusaidiana mahali ambapo tunaweza kama binadamu, kwa sababu kabla hata serikali haijaanza kutusaidia tunafaa kuwa tumejisaidia wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana tunasema hashtag tujisaidie kabla serikali haijaanza kutusaidia, na niko na uhakika kwamba Team Jtany Daily Politics tutahakikisha kwamba imenisaidia tuweze ku change life ya Mkenya mmoja, wawili, watatu, na kusaidia sana sana mahali ambapo tunaweza, kama chakula, unga pamoja na vitu sasa ama kitu ya kulalia kama blanketi na vitu kama hizo, kwa sababu ni Wakenya wengi mtazamaji wangu sasa hivi ambao hawana mahali pa kulala, hawana kitu cha kukula, biashara imefungika kwa sababu ya mafuriko, na hawa Wakenya wanahitaji msaada kutoka kwako wewe pamoja na mimi, na niko na uhakika kwamba tutasaidiana kufanya kazi nzuri tena zaidi na kuhakikisha kwamba tumewasaidia our fellow Kenyans. So mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Tunaendelea vizuri tena zaidi, na niko na uhakika kwamba kesho na Friday tutakuwa Mathare pamoja na Kibra, tukitafuta watu watano kutoka upande wa Kibra, lakini pia tutafuta watu watano kutoka upande wa Mathare, at least familia 10 tuweze kuwasaidia, ama 20 kulingana na vile tutakuwa na uwezo, kwa sababu nikwambia kwamba kitu ambacho tutazingatia sana kununua ni chakula, kwa sababu najua kwamba hiyo ndio jambo ambalo linawasumbua sana watu wa upande wa Mathare pamoja na Kibera, watu ambao wamekuwa affected na mafuriko. Nadhani kwamba blanketi na mattress at least wanaweza wakasaidika kwa majirani na vitu kama hizo, lakini chakula pia ndio inakuwa challenge kubwa sana, kwa sababu hata wengi kufikia sasa wanaishi shule, kanisani, na huko pia wanahitaji chakula na vitu kama hizo. So tukisaidia mahali ambapo tunaweza, naamini kwamba by the time serikali ije kusaidia sana, kwa sababu unajua mambo ya serikali ni polepole, lakini watasema kwamba watakuja kusaidia. So mtazamaji wangu, nawashukuru wale wote ambao wamejitokeza, lakini pia kama bado hawajaweza kuchangia kwa chochote kile, namba iko pale, kile ambacho unaweza ukapata kitasaidia sana kuweza kuwasaidia watu ambao wanahitaji msaada wako. Mtazamaji, tukirudi upande wa politics, nimekuambia kwamba mkutano wa Limuru 3 unawakosesha usingizi kabisa watu wa Kenya Kwanza, sana sana William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Martha Karua pia amezungumza na kusema kwamba hata wakijaribu kuzuia huu mkutano, afadhali watumie njia ya kisheria kuhakikisha kwamba huu mkutano umeweza kufanyika.
Umoja wetu na umoja watia nguvu, wanachangia nguvu ya nini? Ya Kenya. Kila jamii ya Kenya ikikutana inaongezea nguvu ya nini? Ya Kenya. Mkutano utaendelea, na wewe huelewi sheria, nimekuadvise kama senior counsel ya kwamba katiba inatusimamia tukutane na tutaendelea kukutana. Ukitaka kuja kuharibu wewe kuja, tutapelekana na wewe kisheria, sababu hii nchi ni yetu zote. Ujue tulikuweko hata wakati wa serikali ya KANU ambayo ilikuwa ya giza wakati huo. KANU ya leo ni new KANU. Naongelea KANU ya jana. Tulipambana.
So mtazamaji, huyo ni Martha Karua amezungumza na kusema kwamba watahakikisha kwamba mkutano wa Limuru 3 umefanyika hata wakijaribu kufanya kuleta furugu kama vile walifanya wakati wa mkutano wa Maina Njenga upande wa uko Nyeri, wakahakikisha kwamba haujafanyika kabisa, na county commander akasema kwamba mkutano kama huo hauwezi ukafanyika kwa sababu wanataka kufufua Mungiki. Sasa hatujui watasema mkutano wa Limuru 3 unataka kufanya nini. Sasa kama umemsikia Kimani Ichung'wah tayari anasema kwamba mkutano wa Limuru 3 unataka eti siasa za ukabila. Martha Karua ukimsikiza vizuri anasema kwamba inaruhusiwa familia ama kabila fulani wafanye mkutano wao, wazungumzie kuhusu maendeleo yao na mambo yao wenyewe.
Sio kumaanisha kwamba hiyo ni ukabila. Hawa kila tuko na kabila karibu 40 na hapa Kenya, na kila kabila iko na inaweza kufanya mkutano wakazungumzia kuhusu mambo yao na vile wataendelea mbele. Na ndio mkutano wa Limuru 3. Na mtazamaji wangu, nimekuambia kama umefuatilia mkutano wa Limuru 1 na Limuru 2 ambao ulifanyika mwaka 2012, kwa sababu nadhani kwamba Limuru 2 ndio ilifanyika watu wengine wetu tukiwa tunajua ama tukiwa macho na vitu kama hizo. Tuliona kwamba Uhuru Kenyatta mkutano wa Limuru 3 alikuja pale kuapishwa ama kupewa uongozi wa Mlima Kenya, akawa kingpin wa Mlima Kenya, kuwa kingpin wa Mlima Kenya, kiongozi wa Mlima Kenya. Na baada ya hapo hata William Uhuru Kenyatta akawa rais wa Mlima Kenya zaidi ya miaka 10. Kwa hivyo sasa hivi wanaongopa kwamba huenda mkutano wa Limuru 3 watakuja kumuapisha tena Uhuru Kenyatta na waseme kwamba huyo ndio kiongozi wa Mlima Kenya. Na unajua kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba yeye ndio kingpin wa Mlima Kenya, yeye ndio mkubwa wa Mlima Kenya, yeye ndio kiongozi wa Mlima Kenya. Na jambo ambalo linawakosesha usingizi zaidi watu wa Mlima Kenya ama watu wa Kenya Kwanza ni kwa sababu Uhuru Kenyatta amenyamaza, yani ameamua tu kunyamaza. Wamejaribu kumchokoza left, right, center, kila mahali, at least waone kama ataongea. Ndio unajua sasa mtu akiongea uko na nafasi ya kumwattack, lakini kama mtu amenyamaza unashindwa utaanza kumwattack wapi? So Uhuru Kenyatta yeye ameamua kunyamaza kabisa, na hiyo ndio sababu ambayo inawasumbua watu wa Kenya Kwanza, kwa sababu wanasema kwamba kama sasa huyu mtu amenyamaza, tutajua anamaanisha nini kwa kunyamaza. Unaona mtazamaji? So ni mkutano ambao utafanyika tarehe 17 mwezi huu wa 5, na ninaamini kwamba kila kitu tutaendelea kukufuatilia update na tukuletee taarifa zaidi kuhusu mkutano ambao unafanyika upande wa Mlima Kenya huko Limuru, ambao unaitwa kama Limuru 3, ambao tuna expect viongozi mbalimbali kutoka upande wa Mlima Kenya. Lakini unaweza pia kuniachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section na uniambie unadhani kwamba mkutano wa Limuru 3 utakuwa wanazungumzia nini haswa na nini kinawaongopesha William Ruto na Rigathi Gachagua kulingana na maoni yako. Tarejea na mengi zaidi mtazamaji wangu, usiende mbali kwa sasa. Bye bye.